Ambacho Mungu anasema niseme ndio nitasema hicho hicho tu bila kukengeuka. Baba akisema leo wahubiri watu utajiri, nitahubiri utajiri. Akisema wahubiri upendo, nitahubiri upendo. Wahubiri maombi, nitahubiri maombi tu. Haleluya! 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 Sema amen.
Bwana asifiwe. Kwanza nakusalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua huko duniani kuna kitu wanaita udumavu. Kudumaa. Kudumaa kunatokana na lishe duni, lakini na lishe ile ile kila siku. Wengine wabadilishi mlo kwa sababu wana uwezo. Inabidi yale tu mchicha, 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 mchicha au mboga au unajua. Lakini wale ambao wana uwezo basi wanabadilisha mlo. Haleluya. Kwa mfano, unajua kwa nini Mungu duniani aliuleta Ukristo? Shabaha ya Mungu kumleta Yesu duniani na Ukristo, alikuwa anaangalia umilele wetu. Shabaha kubwa ni kwamba mimi na wewe tusiende jehanamu. Na unapoishi maisha duniani, heshimu lengo hilo sana kuliko mengine yote. Hilo ndio lengo kuu, liheshimu sana kuliko mengine yote. Mengine yote yanakuwa ni ingawa kwenye pilau tunaweza chachandu ili pilau iwe tamu. Mengine yote, lakini lengo hasa ni sisi tusiende jehanamu. Na ndio maana usiache kutafakari pamoja kitabu cha Mathayo, Mathayo 24. Usiache kutafakari Mathayo 24. Ni maneno makubwa ambayo Yesu aliyasema Mathayo 24. Alikuwa anasimamia lengo la yeye kuja duniani. Mathayo 24. Bwana asifiwe. Kuikumbuka daima kila wakati Mathayo 24. Mwe mnaisema kila wakati Mathayo 24. Na unaisoma, unaicheua, unaimeza Mathayo 24. Kwa maana mbingu zitapita na nchi zitapita, lakini maneno yake kamwe hayatapita. Mbingu haina maana hizi, lakini yote unayoona yatapita, lakini maneno yake kamwe hayatapita. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu ambavyo ni ya thamani yenye heshima, wakamuonyesha. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Sasa ukisoma historia ya kanisa, mwaka wa 70 baada ya Kristo kupaa, jemedali wa jeshi la Kirumi Tito alikuja kulivunja lile hekalu.
Hekalu la Wayahudi limepata kuvunjwa mara mbili. Mara ya kwanza ilivunjwa na Nebukadneza wakati wa Yeremia, wakati wa mfalme Sedekia. Lakini Nehemia na Ezra wakalijenga tena. Ndio nasoma vitabu vya Hagai, Malaki na kadhalika. Ni manabii waliokuwepo wakati wa ujenzi wa hekalu. Ndio maana Mungu anawatuma watu wake waende wachukue miti waje wajenge hekalu. Lilivunjwa wakati huo. Lakini mara ya pili linavunjwa na Tito mwaka wa 70 baada ya Kristo kupaa. Yesu anatabiri kwamba litavunjwa hekalu hili. Na Tito hakuishia tu kuvunja hekalu, aliharibu Yerusalemu nzima na Wayahudi wote wakatawanywa kwenda utumwani. Tukaanza kuliishi juma 70 la Danieli. Lakini manabii akiwemo Hezekia walitabiri tena kwamba siku zile mtakapoona mtini ukichepuka, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Yani kurudi kwa Israeli na kuwa taifa. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha. Kashahubiri, kashaongoza huduma zote, amerudi mlima wa Mizeituni jioni kupata chakula cha jioni na kupumzika. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wakataka wajue nini mwisho wa dunia. Halo, mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, maana katika siku za mwisho uongo utakuwa mwingi, uongo utakuwa tele. Sasa angalieni mtu asiwadanganye. Wakati wote akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, kwa sababu watakuja Wakristo wengi wa uongo. Watakuja Wakristo wengi wengi, lakini wa uongo. Tena watakuja kwa jina langu, watakuja kwa jina la Yesu, lakini Wakristo wa uongo. Mengine huko mbele ya safari nitakufundisha mengi sana. Unajua wewe uzani mzee upako wakati nawaza maokoto. Understand me? Kwa mbele ya Mungu nakaa naomba hela, Baba fungua milango tupate hela, Baba tupone magonjwa. Hii mheshimiwa, si nitadumaa, nitakufa kiroho hata kimaisha tu. Utawazaje mambo hayo kila siku? Sasa nikupe akili moja. Hello. Nikupe akili moja. Ngoja nitakupa baadaye. Twende kwanza taratibu. Na watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Lakini ule mwisho bado. Siku za mwisho mtakuwa mnasikia, na siku za mwisho zilianza siku ile ile Yesu alipopaa. Siku za mwisho zilianza siku ile ile Yesu alipopaa. Ndio zikaanza siku za mwisho. Ndio maana Petro walikuwa wanatabiri kwa msisitizo mkubwa, anarudi mwana wa Adamu. Walianza kusema kina Paulo, Yesu anarudi. Ndio maana kupita kwa mtaani huko watu wanasema, tangu umesema Yesu anarudi kwa miaka yote. Wewe umeweza kusikia Yesu anarudi mwaka 50 au mwaka 70 30. Walianza miaka 2000 na kitu iliyopita, Yesu anarudi. Kwa nini? Kwa sababu tukio la kuja kwa Yesu ndio linafunga ukurasa.
Ukurasa wa mwanadamu ndio utafungwa Yesu akirudi. Hiyo moja, ndio maana Mungu hana haraka nalo. Maana ndio linafunga ukurasa wa mwanadamu na sayari hii ya dunia inayowayawaya kama machela, inayumba kama mlevi, inayokwenda kuanguka na kamwe haitainuka, anasema Nabii Isaya. Hello, ndio inafunga dunia, ukurasa wa dunia Yesu akirudi. Lakini pia Mungu ni wa milele. Yeye siku moja ni kama miaka 1000. Kwa ukimwambia baba Yesu lini alipaa, anasema jana Ijumaa ndo alipaa. Nyinyi mnaona zamani, lakini ana tu jana ndo alipaa. Hello. Unajua nzi wanaishi siku saba, unajua? Na ujanja wote nzi wana siku 7 za kuishi. Sasa maana akiwa na siku 3 tayari ana wajukuu na vitukuu. Halo. Ana vitukuu na vijukuu nzi wa siku 3. Kwa nzi kumwambia Jumamosi iliyopita, sasa zamani. Yaani Jumamosi ya ile ya zamani tarehe 18 zamani. Kwa sababu ya miaka walionayo wana siku 7 tu. Na hapo ndio wamepona pona kupigwa na binadamu, kapona dawa ya mbu na kadhalika. Kafa mwenyewe siku 7. Sasa ndivyo kwa Mungu ilivyo hivyo hivyo. Wewe kwa sababu umepewa miaka michache 120, wale wenzetu walipewa 900, tukanyang'anywa miaka 800 na kitu, tukaachiwa 120. Ndio unaona miaka 2000 ni mingi kutokana na kipimo cha miaka yenu. Lakini kwa Baba sivyo. Hiyo moja. Lakini ya pili, hilo jambo linafunga ukurasa. Kwa Mungu hana haraka nalo. Anatuita moja moja kwa njia ya tauni, upanga na kadhalika na umri. Amen. Ndio maana tangu wakati wa mitume vita vilianza kutokea. Lakini moja ya ishara ya kuja kwa Yesu aliyesema Nabii Danieli, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Siku za mwisho maarifa yataongezeka. Mathayo anasema vita, lakini Danieli anasema maarifa yataongezeka. Ni kwa kuwa tu wewe unarahisisha mambo. Lakini watu walioishi miaka 50, miaka 40, miaka ya 30, 20 iliyopita, 1918, 10 na ngapi, wakija leo wataamini sisi tunaishi mbinguni. Wacha wale, hata mimi tu. Mimi nakumbuka zamani miaka 70 ilikuwa kupiga simu Dar es Salaam inapita kwa operator kwanza. Sijui inakwenda wapi, sijui inakwenda kwa master nani, master nini sijui. Mpaka umpate Mdodoma kazi. Lakini leo sio kupiga simu. Unaweza nikakupigia simu pale afu nikawa nakuona. Halo halo, sijui anaita nini sijui ile. Habari habari, uko wapi? Afu imekuwa nzuri kwa wale waongo. Wale waongo sasa niko Kariakoo, kumbe uko Sinza. Haya, weka nini si nini ile nini call nini bab. Kaa huko Sinza nikuone. Ah, hapa hakuna, lakini bado waongo wanasema kutokea. Hakuna mtandao. Hakuna nini ile network. Kwa hiyo bando limekwisha. Yaani waongo bwana wako strong, hawakosagi mahali pa kutokea. Halo. Lakini maarifa yataongezeka. Mtakapoona maarifa yameongezeka, jueni huyu malangoni mwana wa Adamu. Vita vinaashiria Yesu amekaribia kurudi. Lakini pia dalili za kuja kwa Yesu ni ubinadamu. Ubinadamu na watu kuua sauti ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yao. Kuna sauti Mungu aliweka ndani yako. Haijalishi umeokoka, hujaokoka, Mkristo au si Mkristo, kuna sauti Mungu aliweka ndani yako ambayo Paulo mtume anasema ilikuwepo hata kabla ya Torati, Hata kabla Biblia, sauti ya Mungu iliyo ndani yetu. Wanasema dhamira, labda kwa lugha nyingine. Ile dhamira ni sauti ya Mungu inayokuongoza kwa mazuri na mabaya, inayosema acha hili si zuri. Na watu wengi hiyo sauti wameiua. Unapoacha kusikia dhamira yako, unaiua dhamira. Dhamira ni sauti ya asili iliyo ndani ya mtu. Kikao tu inakwambia usitende hili, usitende hili. Ndio zamani Mungu aliitumia kusema na watu kabla Torati haijaja na Roho Mtakatifu hajaja. Amen. Amen. Inakushuhudia usitende hili, usiseme hili. Kwa siku zile mtakapoona hakuna ubinadamu, ubinadamu haupo tena, watu wanachukiana, ziki nyingi, watesi wanaongezeka, basi jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utakapoona ubinadamu haupo duniani tena, jua Yesu amekaribia kurudi. Hakuna ubinadamu tena duniani, jueni Yesu amekaribia kurudi. Upendo haupo tena, ule upendo wa kweli haupo. Kama mtu anakupenda, anakupenda kwa maslahi yake. Maana upendo uko aina nyingi na upendo unagawanyika. Sasa upendo ugawanyikaje? Upendo unagawanyika. Ukiona upendo wa kweli haupo tena, jua yuko malangoni mwana wa Adamu. Halo. Lakini ishara ya pili ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Tena manabii wa uongo wale wengine wamejificha. Kuna wengine wako wazi kabisa, manabii wa uongo. Wanaongea uongo bila aibu kwenye redio, bila aibu. Wanapiga simu wenyewe, wanapokea wenyewe, afu wanatoa unabii wenyewe. Jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Juzi nimesikia mkuu mmoja wa kanisa moja kubwa duniani huko ameifuta Biblia. Anasema tuandike nyingine, hii imepitwa na wakati. Jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Kuna mahali hapa chini Yesu anasema katika Mathayo 7, anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Zamani ilikuwa rahisi kumpa mtu lifti, lakini unampa mtu lifti anakubadilikia, anakugeuka. Rahisi kumkaribisha mtu nyumbani, sababu unamkaribisha nyumbani kwako anakubadilikia. Si tu kwa majambazi, hata kuchukua mama habari zako kupeleka huko, na ulimkaribisha kwa nia njema tu. Kwa sababu ya maasi upendo unapoa. Unampeleka mtu mahali kumfahamisha kwa watu fulani, anakubalia, anakubadilikia, anakuwa yeye anachukua nafasi yako. Yale maasi yanafanya watu waogope kutenda mema. Upendo unapoa kwa sababu ya maasi duniani. Yaani watu wanakusababishia kuwa mzambi. Ulikuwa mkarimu, ulikuwa mwema, lakini umeumizwa kwa ajili ya wema wako. Kwa watu wanakusababishia kuwa mzambi. Kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo utapoa. Tazama leo hata makanisani tumeweka walinzi. Makanisa linalindwa na bunduki. Ulisikia wapi? Nini? Maasi yameongezeka, upendo unapoa. Sababu naamini mlikuwa kanisa watu watahofu. Kanisani watu wanasali watahofu. Lakini leo watu sio tu makanisani, mpaka kaburini. Mkizika mtu mwenzenu ana saa kali, ana suti kali, jamaa wananyemelea tu. Mkiondoka tu wanafungua kaburi. Mpaka kwenye maiti watu wanaiba. Kuna mwaka kule kwetu Mbeya kule Uporoto pale waliiba mpaka sanda ya maiti. Sehemu moja si wapi ndio Uporoto. Sanda kwa watu mara ya mwisho waliiba sanda. Yaani kwa jamaa wezi kweli kweli. Maiti mtoka Sumbawanga huko inapita pale, wamelala pale wakaiba sanda ya maiti. Bado wiki mbili kapita pale lori ya mafuta likaanguka. Mmoja mjuaji akaenda kuchoma betri.
Miaka 10 iliyopita akachoma betri. Kapiga shoti uporoto pale. Walikufa pale watu kibao, teketea tu kibao pale. Nini? Mpaka sasa watu wanaiba. Siku za mwisho hiyo malangoni mwana wa Adamu. Inahitaji uvumilivu siku hizo kuishi. Uvumilivu ndio atakuwa kwa kina. Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho mtakapoona injili inahubiriwa. Injili inahubiriwa, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Kuhubiriwa kwa injili kwenye mitandao, injili kwenye magazeti, injili kwa njia ya taxi, injili kwenye maredio, injili njia panda, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miezi mitatu, 7 au 6 iliyopita au 4 nilianza kuhubiri injili kwenye mtandao wa TikTok. Vijana wakanikuta mle, wakaanza kunifukuza. Wewe mzee toka huku. Toka wewe mzee. Wewe mhubiri umeishiwa. Mpaka kwenye TikTok toka, toka. Na mimi nikawajibu, sitoki. Huku unafuata nini? Sasa kwani huku kuna nguruwe? Si kuna watu, mimi nafuata watu. Kama nyinyi nguruwe ndio ndaacha, mimi nafuata watu. Madam kuna watu nitabaki humu. Kwa waliokuwa wananifukuza walikuwa 50, kila siku wanapungua. Wakabaki 30, 20, sasa hivi wameisha wote, mama wameona sitoki. Kwa hiyo wamenichoka. Sasa toka wewe mzee. Injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Mkiona watu wana mzigo kuhubiri injili, Roho Mtakatifu anawasukuma watu wahubiri injili, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Injili kuhubiriwa inamleta Yesu, inamleta mwana wa Adamu kuja kulitwaa kanisa. Lakini mtakapoona chukizo la uharibifu, anasema Mathayo 14, chukizo la uharibifu ambalo lilisemwa na Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Yaani kuna mambo yanafanyika katika mfumo wa wacha Mungu, yanafanyika ndani ya mahali patakatifu, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Haleluya. Ni kama hivyo mtu anasimama anafuta Biblia, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Hao muone mhubiri anasimama anasema anakuona wewe ni mchawi, wakati haoni ni njama yake, jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mkiona ndani ya makanisa unafanyika uasi na uovu uliopitiliza, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Tufanyaje? Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vyake, aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha siku hizo. Kwa maana mbili, wenye mimba kwa maana maono na kazi ya Mungu unafananishwa na mimba. Kuna kazi Mungu amekupa duniani uitende, hujaitenda, ole wako. Lakini pia ni ole ya moja kwa moja, kwa maana watakaolia sana siku ile ni wanawake, maana vilio vitatanda duniani, lakini watakapata maumivu makubwa ni wanawake, maana ndio walizaa watu duniani. Kwa maana wakati huo ziki itakuwa kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, na haitakuwepo kamwe. Ziki itakuwa kubwa, na kama siku zikafupizwa hakuna yeyote atakayeokoka, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Narudia tena, na kama siku hizo zisipofupizwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Halo. Yaani Mungu leo akiamua kuiacha dunia hii iendelee kuwepo, baada ya miaka 100 hakuna mwenye haki hata mmoja atabaki. Halo.
Ambavyo dunia imejaa uasi, ukatili, uovu, unawaza. Wewe fikiria, kuna wanaume wanatamani kuwa wanawake na kuna wanawake wanatamani kuwa wanaume. Fikiria. Fikiria wizi unaofanyika duniani, ujambazi na ukatili. Fikiria ambapo hata wewe hata moyo wa kusali huna. Fikiria hata kuabudu. Yani hapo umekuja tu kwa sababu leo Ijumaa pengine kuna utapata maokoto na kadhalika. Fikiria kama siku hizi siku hazitakatizwa na atakayeokoka. Walipataje moyo wale watu wa kumfuata mtoto kule Bukoba? Tena baba yake ndio anapanga njama na mtoto albino, njoo mchukueni leo. Huo moyo wameupata wapi? Wanakwenda kumchukua mtoto akiwa hai, wanaanza kumkata kiungo bila ganzi. Innocent, hana hatia. Amen. Tena aliyechora ramani baba yake mzazi. Yesu anasema kama siku hizo kama zitakatizwa hakuna atakayeokoka. Maana itafika mahala watu watamalizana wao kwa wao. Amen. Amen. Na kwa ajili ya wateule ili Mungu apate mabaki, itabidi hizi siku zifupizwe, zikatizwe. Wakati huo mtu akiwaambiwa tazama Kristo yupo hapa au kule, msisadiki, kwa maana watakuja makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata wale wateule. Ndio maana ninyi ambao mnafuata miujiza mko hatarini kweli kweli. Ninyi ambao mumpendi Mungu mko hatarini. Tameza wembe. Mnaotafuta nguvu za Mungu lakini Mungu hamumtaki. Tameza wembe, my friend. Tameza wembe. Takuwa chakula cha mbwa mwitu. Hamtaiona mbingu. Halo, ndio maana chifu wakati wote huwa anachomekea mpende Mungu. Mpende Mungu. Kinachokusukuma kwenda magotini ni kumpenda Mungu, hata kwa usalama wako tu mwenyewe. Yesu anasema watakuja makristo na manabii wa uongo na watafanya ishara na maajabu wapate kuwapoteza. Maana mpenda Mungu huwa kubali tumtabirie au muombee kama huna reference ya Biblia. Atakwambia hapana, sio ni andiko hilo. Unatoa wapi? Mpenda Mungu. Mpenda Mungu atalinganisha mahubiri yako, maombi yako kama yanalingana Torati na Zaburi na Injili ya Mathayo na Luka. Lakini ambaye mpende Mungu anameza kila kitu. Yeye anaangalia shida yake tu. Shida yake tu. I'm sorry my friend, lakini ndio ukweli. I know him kumpenda Mungu huko hatarini. Yesu anasema hapa. Yesu anasema hapa watatokea makristo, tena makristo watu majanti kabisa, makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu kubwa ambazo leo hamjaziona ishara hizi ambazo mnaziona huko kwa manabii wenu za kutengenezwa. Wao watakuja na maishara, sio ya kutengeneza, sio za kutengeneza, za ishara kabisa. Watakuja huko mbele ya safari. Acha za kutengeneza hizi, za ukweli kabisa, ili wapate kuwapoteza yamkini hata wale wateule. Mungu nisaidie. Yesu akasema hapo 25 akaonya, tazama nimekwisha kuwaonya ya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yuko nyumbani msisadiki. Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kama ambavyo ilikuwa siku za Nuhu, ndivyo ambavyo Yesu atarudi. Wakiwaambia yuko jangwani, mashariki, msisadiki. Kwa maana ulipomzoga ndipo tai anakusanyika. Kama wakati wa Nuhu. Kama wakati wa Nuhu. Sasa nikueleze jambo moja. Kwa sasa jioni ya leo, ya Ijumaa ya leo, ishara zote, dalili zote za Yesu kuja zimetimia mpaka zimepitiliza. Yaani ishara zote za kuja kwa Yesu mara ya pili zimetimia mpaka zimepitiliza. Sio leo, yani siku zote tangu hii miaka 10 iliyopita au 20 iliyopita, zote zimetimia mpaka zimepitiliza. Ingekuwa ni majira ya Nuhu, ni kwamba tayari Nuhu ameingia ndani ya safina, ila mlango mbaki wa siku 7. Maana pamoja na Nuhu kuingia ndani ya safina, mlango ulibaki wa siku 7, ili angalau watu wapate mafikra mapya waingie ndani ya safina. Nuhu ameingia, tembo ameingia, lakini mlango kwa rehema za Mungu ulibaki wazi siku 7, ukisema njooni mpate kupona. Ndivyo ilivyo. Dalili zote za Yesu kurudi leo au kesho zimetimia zote. Bwana asifiwe sana. Sijajua wenzetu huko, lakini wewe hivi wewe unafikiria nini unapowakuta mabinti mchana saa 7 wamevaa kaptula wanapita barabarani? Wewe unafikiria nini? Nisaidie mawazo. Tuanzie tu hapo tu. Mabinti wale unaonaga mchana saa 7 wamevaa kaptula. Sio kaptula vile. Wale waonage? Mchana saa 7 binti kavaa kaptula. Anataka nini? Hiyo ni ishara tunaishi siku za mwisho. Inakuwaje binti anavaa kaptula? Kwa utamaduni wa Afrika, kwa utamaduni wa Tanzania, nini kinamsukuma avae kaptula bila aibu? Na mama yake anamruhusu aende tu barabarani kavaa kaptula. Binti wa miaka 25, 26. Sasa tunasema hizo ni ishara ndogo, lakini kubwa ni Ulaya kuunganika. Mataifa 10 ya Ulaya pamoja. Juzi Uingereza amejitoa, lakini bado unaona ile nchi za NATO bado zimeshikamana. Lakini ukiacha hiyo unakwenda matumizi ya sarafu. Ukiacha hiyo unakwenda matumizi ya namba. Zamani miaka ya 80 wakati tunaambiwa siku zile Yesu za mwisho mtakuwa mnatumia namba kulipa fedha. Wale wahubiri tulikuwa tunaona kama wanacheza sindimba. Tulikuwa tuwaelewi. Mnakwenda posta mnachukua fedha kwa namba, mnaenda tukaona huyu mhubiri anasema nini? Unachukua hela kwa namba. Leo unakwenda mao unaandika namba ta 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 ta, hela inatoka wewe. Wakati naambiwa miaka ile ya 80 sisi naanza kuokoka tu kama hadithi. Ta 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 ta. Lakini mhubiri mmoja alinichekesha, maana alikuwa anasema Antikristo akiwa anatoa hotuba Amerika au London Uingereza, mtakuwa mnamuona mara moja. Tulikuwa tunashangaa huyu jamaa ana akili. Inakuwaje mtu atoa hotuba kule Marekani namuona leo tulikuwa hatujui. Leo mnaona kombe la dunia mnaliona hapa live. Ilikuwa miaka ile kama hadithi. Hatuelewi kwamba dunia itakuwa ni kama kijiji, tulikuwa hatuelewi. Lakini leo mtu unakwenda mara tata, ile ni maandalizi ya namba 66, kwamba dunia itaendeshwa kwa namba 66, namba ya Antikristo. Halo, namba 66, namba ya Antikristo. Sasa mzee pako itakuwaje? Kwa sababu Yesu akirudi hata kuja kusema Anton twende, hakuna. Au Mteite twende, hakuna. Au si mwalimu twende, hakuna. Hata akija leo hakuna twende. Ni kwa mwalimu bila nasema atasimama huko mbali, mbali kabisa sasa dunia. Afu malaika mkuu Gabriel, Mikael atapiga parapanda. Kwa Yesu atainua tu mikono yake namna yenye sumaku zake. Hakuna upendeleo.
Wale ambao wana Yesu ndani, wana wokovu ndani, ndio watanasa kwenye ile sumaku. Litakiwa ni tukio kubwa ambalo tatikisa dunia, kwamba kuna hata leo my friend, hata leo watu zaidi ya bilioni 1 watapotea duniani kwa sekunde tu duniani. Watu bilioni 1 watapotea. Hawapo. Hata leo, Ijumaa ya leo hawapo. Tena kama sasa hatujui vita maana kuna vita ya Gogu na Magogu. Inazungumzia mataifa matatu duniani. Iraq inatajwa katika maandiko, Iran, Kuwait inatajwa katika maandiko, Israeli inatajwa katika maandiko, Urusi inatajwa katika maandiko, Korea Kaskazini inatajwa katika maandiko, China inatajwa katika maandiko. Mataifa ambayo yataanzisha vita kuu ya tatu ya dunia. Ndio kila siku wanasutana kila siku. Wakati ndio wanazungumzia habari ya kuichukua Palestina na kumkabidhi Myahudi, Mwarabu. Na Mwamerika anataka achukue nchi ile amkabidhi Myahudi. Kila siku wanapambana. Manuali zinakaribia Tel Aviv, zinakaribia Iraq, zinakwenda Ukraine huko. Na Urusi anasema hakuna dunia bila Urusi. Na Urusi anasimama upande wa Arabu, na Wachina wako upande wa Arabu na watu wale wengine. Ndio. Kwa hiyo ndio wale wacha Mungu wanajua, wanashika hivi, Mungu Baba tuhurumie. Hey, hivi mimi hapo nimejiandaa vizuri? Yesu, subiri kidogo ifike kesho, leo sijajiandaa. Ndio, nyinyi mnakaza, mzao pako niombee nyumba yangu imeharibika. Mimi nawaza mara mbili mbili, nawaza nyumba yangu hii ya duniani, nawaza na ya milele. Mimi nawaza nyumba yangu ya Ifakara, pia nawaza nyumba yangu ya milele. Katika jina la Yesu. Ndio nasikia watu hapa ukiambia omba ili umjue Bwana Mungu wako, utasikia baba asante, baba asante, baba asante, baba asante. Kemea wachawi, nakemea wachawi, nakemea. Yaani watu wanaamini uchawi, wanazingiziana. Wewe ambia tu tuombe ili tumfahamu Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wetu. Asante baba, katika naomba nikufahamu Biblia, nifahamu Biblia, asante baba. Asante. Haya, tuombe za kuhusu wachawi. Hey, volume inaongezeka baba. Nakemea, nakemea, uko kufa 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 kufa, kata umeme, kata umeme. Hii jamani. Haya bwana. Tuombe kuhusu upendo. Baba asante, baba asante. Ha, tuombe kuhusu magari na nyumba. Baba baba baba. Hey, hey. Sauti inaongezeka. Mimi ningeongeza volume kama baba mchungaji wangu angeniambia tuombe tumfahamu Bwana Mungu wetu. Ningeongeza volume. Ningeongeza volume kubwa ya maombi yangu katika jina la Yesu. Maana najua iko siku parapanda italia. Hahitaji tochi kujua dunia imechoka. Hahitaji tochi. Maana anasema Nabii Isaya, dunia itachakaa kama vazi. Itachakaa kama vazi. Kama imechakaa nani asiyejua? Tunakaa dunia ambayo imechakaa kama vazi. Haizai mazao kama zamani, bila mbolea hakuna kuvuna. Mbegu zinatengenezwa kila siku artificial, mambegu ya mahindi artificial, mambegu ya maharage artificial, mambegu ya maboga artificial. Zile mbegu original zinakata kuota. Kuna mbegu unapanda mahindi siku 7 limeota. Mambegu gani za kipumbavu kama hizo? Makuku artificial ya kutengeneza. Kuku anataga mayai bila jogoo. Mayai gani? Na watu wanakula tu. Ile ni yai lile. Ile sio yai, yai ni madawa. Kuku anakaa siku 4 ameshanenepa. Ukitaka sio kuku mwambie kimbia, hawezi kukimbia. Tembea, hawezi kutembea. Tembea analala. Alafu wewe sio ni kuku. Hiyo sio kuku. Kuku mwenyewe hata kama ni wa kwako mkamate uone. Atakimbia. Ukimmeza unameza zile nguvu zake za kukimbia ndio unakula. Sasa ile lingine ambalo likimbia unameza vile vile. Ndio sikia leo watu mabinti wa vijana na wenyewe kama kuku wa kisasa. Mabinti wamechoka, uongo uongo. Ndio. Mabinti wamechoka, maana wanakula makuku yale. Na sasa juzi nimeagiza kwa kienyeji, tumetafuta pale Ilala pale, siku nzima hakuna kuwa kienyeji. Ukimpata wadogo wadogo wote wako mabroilers ya. Wale sio kuku wale.
Ndio. Ndio. Ulimwengu mbana na wewe fikia tu watu ambao wamechoka. Wewe pita barabarani watu wamechoka. Unaona kweli mabinti wamenawiri, lakini sio wao. Kule kunawiri sio nini, sio nini, masumu. Wenda kwenye masauni yao haya. Mpaka unashangaa. Hey, madawa kwenye nywele mpaka yananuka. Hii jamani, hivi nyinyi mtapona kweli? Halo. Unasikia madawa yananuka, mtu anaweka dawa kichwani huku kwenye nywele. Samahani, lakini ninahoji tu. Ninahoji tu imani. Tuko salama kweli? Dunia nini imechakaa kama vazi. Na sana sana sema na inayumba kama mlevi. Inawaya kama machela, haitabiriki tena. Na itaanguka, Nabii Isaya anasema, na kama haitainuka. Ni Isaya huyu huyu aitabiri kuzaliwa kwa Yesu mwana wa Adamu. Baada ya miaka 700 nabii ukatimia. Lakini alikuwa mbali zaidi akasema kuna siku dunia itachakaa. Kama ulitimia unabii wa kwanza wa Yesu kuzaliwa, hata huu utatimia tu. Kwamba dunia itaanguka, haitabiriki tena. Ukisoma ripoti zote za kimataifa, ongezeko la magonjwa duniani. Kila mwaka ugonjwa mpya unaongezeka. Ule hujamalizwa unakuja mwingine. Hawajamaliza unakuja mwingine. Na magonjwa nao hata malaria nayo ina expand, yani inajitengeneza upya. Malaria siku haisikii chloroquine. Inasikia sio mseto sijui, yani imekuwa sugu. Halo? Halo? Mimi peke yangu ndo nina malaria inasikia quinini. Ya sio quinini. Kuna dawa moja ya kienyeji mimi nakunywa mpaka leo. Lakini wenzangu wote akiugua malaria, sio kuna mseto. Eh? Mseto eh? Kuna dawa za mseto. Ndio. Nini? Yuwaja mwana wa Adamu. Anasema wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja. Mmoja anatwaliwa, mmoja anabaki. Manake mume na mke wamelala pamoja. Mmoja anatwaliwa, mmoja anabaki. Wawili watakuwa wanalima shamba. Mmoja anatwaliwa, mmoja anabaki. Sasa shamba ni kazi zote. Ikiwa mchana ndio toka kasheshe, naomba iwe usiku kwa ramani za kwetu huko. Mmoja anatwaliwa, mmoja anabaki. Maana maandiko sasa dunia itatikiswa hivi siku Masihi anarudi. Parapanda ikilia. Wale wao ambao parapanda itawakuta wako ndani ya ndege inaendeshwa na pilot aliyookoka. Ole wao. Maana atatwaliwa wewe, ndege inabaki peke yake. Inakwenda huko. Hata ndege ikianguka, maandiko yanasema kutakuwa kuna mauti. Anasema Yohana katika Ufunuo, mauti itakamatwa. Kwa mnaanguka kule, mnakuwa majeruhi, lakini hakuna kufa. Mnapanda mwendo kasi, dereva ni Mkristo aliyeokoka. Anatwaliwa mwendo kasi. Dereva vipi? Ah, limekwenda huko. Acha mwendo kasi. Ile nini treni ya umeme ya Dodoma ile. Wale wote wanatwaliwa, mpendwa. Treni linakwenda huko, ndio wale wametwaliwa. Lakini watu wanapondwa pondwa miguu, bongo unatoka nje, lakini kufa kufa. Maana kifo ni mauti, ni roho. Hakuna kufa. Lakini nabii sana anasema jua duniani litasogezwa mara 7. Yesu akirudi siku ile kanisa linatwaliwa. Jua duniani litasogezwa mara 7. Ili jua liko mbali sana na dunia. Ukali mnaoona huu utaongezwa mara 7 duniani. Zamani tukaona ni hadithi za wahubiri, lakini leo dunia inakiri kwamba kwa sababu ya viwanda kuna kitu hapo wanasema na jiografia kimeanza kuchakaa ili kumleta Yesu duniani. Kuna kitu hapa kwa sababu ya viwanda kinaanza kuisha nguvu yake. Leo mnasema mabadiliko ya tabia nchi, na wiki hii wamesema watabiri wa dunia inakuja mvua kubwa ambayo inaleta mabadiliko ya tabia nchi. Nini? Dunia imechakaa kama vazi. Wanasema kule juu sababu ya bahari, bahari imeumbwa kuheshimu mpaka, lakini bahari inaacha mpaka wake. Ukienda miji kama Pangani, bahari inakuja huku. Nini? Yaani mabarafu makubwa kule juu Greenwich kule yanabomoka, yanaingia kwenye bahari, bahari inazidi, inakuja huku. Huku wanasema lugha yao, oh, mabadiliko ya tabia nchi, lakini Biblia inasema dunia imechakaa kama vazi na kamwe haitasimama. Ndio. Ndio.
Hawa wakisha kwenda huku duniani jua itakuwa hakuna AC tena mheshimiwa. Weka kiyoyozi hakuna. Maana maviwanda mengi yata collapse sababu Yesu amerudi. Mfumo ndio utaharibika. Dunia itaparaganyika hivi. Kwa zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano dunia itatangamaa. Isaya 25 anasema ndipo hali ya mtu ndivyo itakuwa hali ya nabii. Hali ya mfalme ndio hali ya mtumwa. Kutakuwa hakuna ikulu ya Obama wala sio ya nani. Wote mtakuwa sura moja. Maana kila mmoja anajitetea mwenyewe. Kama wakati wa Farao, mauti ilianzia kwa Farao mpaka kwa mtu wa kawaida. Anasema hali ya mtumwa ndio itakuwa hali yake ya kiongozi. Hali ya maskini ndio hali ya tajiri. Watafanana. Kwa hiyo anaotoka huku anakimbilia kule na huku anakimbilia huku. Hapatakalika kisawasawa. Lakini dunia itatangaza, BBC itatangaza au CNN. Pamoja na haya mnayoyaona, kuna baadhi ya watu wamepotea. Hawajulikani walipo. Ndio. Lakini kwa mbali wanasema wanazuoni, Mungu ataachilia roho au fahamu utakaomtambulisha kila mtu kwamba Yesu amerudi. Kwa kila mmoja atashtuka kwamba Yesu amerudi. Ametoa watu wake. Matukio ambayo yataambatana na watu waliokufa zamani, vita kuu ya tatu ya dunia, pili ya dunia au ya kwanza ya dunia, watu wafu wote waliokufa wote, hakuna atakayebaki kaburini, ni muujiza. Wote watafufuliwa mbele ya parapanda malaika mkuu Gabriel. Wote makaburi ya Kinondoni yote hata kama ulikuwa umeliwa na simba, pale simba aliachia kinyesi chake utatokea hapo hapo. Mungu wa ajabu. Makaburi yote yatafunguliwa. Kwa wale watu wote wafu wote watakuja. Wale ambao walikuwa wamempa ni Wakristo wa kweli, wakifufuka. Wale wavuta bangi wakifufuka wanabaki wanazubaa zubaa, hawaelewi, wameachwa. Sasa wewe ambao ulikuwa umeonja tunda zuri la wokovu, ukipewa taarifa hii na Roho Mtakatifu, Yesu amerudi, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kulia machozi. Kwa do Yesu umeniacha, Yesu umeniacha, Yesu umeniacha. Breki ya kwanza. Kama unakaa sijui Masaki wapi, breki ya kwanza kibango kwa mchungaji. Mzee upako, wewe mlezi nifungulie, baba yupo. Hatujamuona leo siku ya tatu. Leo siku ya tatu baba hatujamuona. Mimi sibaki mheshimiwa. Napambana we. Ndio maana siwazi maokoto kila siku, hata ukinilazimisha. Mzee upako niombee leo sina mambo. We, kuna wakati naombea wokovu baba. Papa ndaikilia. Nikuone mawinguni. Sihitaji gari wala nyumba. Nakuhitaji Yesu peke yako. Na kama mzee upako niombee, sisi sina hela, pambana na hali yako. Mungu Baba. Ila siku Mungu akiniruhusu sasa mimi nasikiza Roho Mtakatifu maombi yangu, siendi kama mashine. Nasoma alama za nyakati. Leo Baba nanituma, tafute uso wake tu. Tafute kumpenda yeye. Ukitaka kutoka kwenye reli nakataa, nabaki hapo hapo. Tena ndio kwanza naenda kuombea Mungu Baba. Hata huyu anaweza nimwombea apate gari mtokee. Finyange upya, ajue magari yatapita, miguu zitapita. Siku Baba akisema leo hubiri maokoto maokoto, si nitabaki hapo kama kompyuta. Kama umeni program kila siku nawaza magari tu, nyumba tu, watu wapone tu. Hapana. Nahitaji kumuona Yesu siku panda ikilia. Mpango wangu mkubwa ni kuona Yesu siku akirudi. Sio tu mimi peke yake, nataka hata wewe. Miongoni mwa sababu ambayo nitafurahi milele ni kuona wewe tukiwa pale juu mawinguni kama tai. Tunakwenda kumlaki Yesu mawinguni. Nikipiga jicho hivi, namuona tai tena anapaa kama tai. Namuona siji mama maandiko pale na anapaa kama tai. Asante, asante, asante. Kaa. Hiyo ndio furaha yangu. Niwaone watu ambao niliwahubiri na kuwaombea wako sehemu ya watu ambao watamuona Yesu mawinguni. Kwanza hata wote nishukuru kwamba asante chief, ulikuwa unanikumbusha kumbusha kwa mbali kwamba Yesu anakaribia kurudi. Asante kunikumbusha. Kwa nikabaki hapa kiasi tu wewe maokoto, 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 maokoto. Mpendwa, mimi sio mfanya biashara. Manabii wa uongo simo miongoni mwao. Mimi ni mtumishi wa Yesu, sio mtumishi wako. Nahubiri mapenzi ya Baba. Kile ambacho Mungu anasema niseme ndio nitasema hicho hicho tu, bila kukengeuka. Baba akisema leo wahubiri watu utajiri, ndio hubiri utajiri. Akisema wahubiri upendo, ndio hubiri upendo. Ndio hubiri maombi, ndio hubiri maombi tu. Haleluya! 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 Sema Sema, ngoja niseme vizuri, niseme sawa sawa. Ni jambo baya sana. Nasema karne miaka 1700, yani miaka 300 iliyopita, dunia ilipata kuona watu kama kina Wycliffe, John Hus, Charles Finney, Martin Luther, Wajerumani wale wanazuoni wa Biblia walihubiri Injili na kuutikisa Ukristo usiofaa na mamia watu kuwaita kwa Yesu, kwa sababu walikuwa wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, sio hisia za watu. Ukitaka mahali Mungu aonekane, basi nyinyi wote mkubali kuwa watumishi wa Baba. Wewe unayehubiri na watu wako. Ndio Mungu anasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, yote mtazidishiwa. Mimi kwa unyoofu wa moyo sintakuwa miongoni mwenu wa kumfanya Mungu kuwa mtumishi wangu atende nayotaka mimi. Na ningependa hata wewe uwe na maamuzi hayo. Niko hapa kusikiliza wakati wote, iwe mchana au usiku, kusikiliza nini mapenzi ya Baba. Uaminifu hata kufa ili kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu Baba. Ukitaka utembee na Mungu kwa miaka mingi, ni kujua Mungu alikuumba wewe kwa ajili yake yeye, yani yeye ana mpango na wewe. Kwa mwezi kuacha kusikiliza habari kubwa kama hii na kuisoma wakati wote, kwamba Wakristo wote duniani tuko hapa tunamngoja Yesu ili tusiende jehanamu. Hata uko nyumbani kwako, uko pale unamngoja Yesu. Si kwa maana ya kifo, kwa maana ya parapanda, maana hata ukifo utafufuliwa. Na hatumpendi Yesu kwa tunaogopa ziki kuu, maana hiyo inaitwa ziki kuu ambayo itasonga kwa miaka 3. Itakuja miaka mingine baada ya kanisa kutwaliwa au watu wa Mungu kutwaliwa, dunia itabaki miaka mingine 1007. Miaka 7 ya kwanza, ile mitatu na nusu ya kwanza itakuwa ni miaka 3 ya ziki kuu na nusu, inatengwa ile 7. Ziki kuu inaitwa ziki kuu. Mporomoko wa uchumi duniani, dunia itafilisika. Ndipo mamlaka ya dunia, maandiko yanasema, itarudi kwenye mataifa 10 ya Ulaya, NATO, Umoja wa Ulaya ndio utashika dunia. Umoja wa Ulaya utamtoa mchumi mkubwa duniani, atatoka Ulaya, mtu mwenye akili nyingi kupita maelezo, na mshirika wake Amerika. Watatoa suluhisho la utajiri wa dunia na atawakisha ulimwengu ndainua uchumi wa dunia tena ulioanguka. Ndiyo tukio la watu kutwaliwa, mtakuwa mmelisahau. Maana dunia itazidi kuwepo. Kuja kwa Yesu sio mwisho wa dunia. Dunia itakaa tena miaka 1007. Anasema Daniel kupitia ile chapa ya sanamu ya Kaldeza na wale wanyama wanne. Yule mnyama wanne ni Rumi, kibina inaitwa Rumi, lakini ile ni muunganiko wa nchi za Ulaya na mshirika wake Amerika. Kwa watafua tena benki ya dunia itapewa nguvu tena kutoa misaada duniani. Huyu jamaa atakuwa na akili, atasaidiwa na nabii atatokea Uyahudi, Tel Aviv, Jerusalem. Atakuja nabii atakayetabiri Wayahudi wote sasa wamwelekee huyo Antikristo, kwamba huyu ndio mlikuwa mnamngoja aite suluhisho la Wayahudi duniani. Maana Wayahudi mpaka leo ni watu wanatengwa na baguliwa na nyanyaswa, wanamsubiri mwokozi wao. Huyu nabii ndio atawaambia ni huyo ndio aliyetabiriwa. Na huyu jamaa ataahidi kuinua Israeli kiuchumi na kiusalama, lakini atawaomba dunia nzima imuingie mkataba kupitia World Bank, kila binadamu achukue namba 66 ama kwenye kipaji cha uso wake.
Ukikubali pap, kwa hiyo ukienda pale ATM hakuna kuandika. ATM ukiona 66 inatoa fedha, inalipa World Bank kupitia Antikristo. Antikristo analipa benki ya dunia, inasambaza huko. Ndio mifumo ya M-Pesa nini ni maandalizi ya uchumi unaokuja ambao unatawaliwa na huyu mchumi wa Antikristo. Lakini baadaye huyu bwana atawakwaza Wayahudi, maandiko yanasema, kwa maana atapeleka ibada za kipagani Tel Aviv, Israeli, Jerusalemu. Ndio. Ndio. Na kama haujachukua ile chapa 66 katika nchi yako, hakuna kununua wala kuuza. Ili mataifa yenu yapate misaada ya kuwe kiuchumi, lazima nchi ingie mkataba na World Bank kutumia namba 66. Hello, hello, 66. Kwamba siku kuna watu walipoteaga sio ni kwisha, lakini miongoni mwa masharti yake hakuna kuabudu. Watu wote wataabudu kwake Antikristo. Ibada duniani zitasitishwa zote. Ibada yote ni kwa Antikristo. Itakuwa ni miaka 3 duniani ya furaha iliyotulia, lakini inaongozwa na Antikristo, nabii wa uongo. Sasa yote haya wale ukikaa baadaye ukikaa vizuri, ukikubali tuzungumze, yote yameandikwa na yote yametimia, yote yametimia. Kilichobaki ni kimoja tu, ni Yesu parapanda kulia. Lakini yote, mazingira yote, Yesu kuja, Antikristo kutokea, yote yametimia. Na anasema wale watu ambao watakataa kuchukua namba 66, somo ukataa unaachwa, itaambatana na mateso. Kila atakayekataa kuchukua namba 66, ndio nasikia leo wasiojulikana. Kwa wasiojulikana wanakuja na kubeba wasiojulikana na Noa sijui na nini huu. Mateso makali kwa wanaokataa namba hiyo 66 isifanye kazi katika nchi zao. Lakini msiabudu Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi watakuwa tayari kumlaki Yesu mawinguni parapanda ikilia? Sasa usinyoshe tu mkono, acha uongo sasa. Acha kupenda fedha. Pende Mungu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Biblia inasema mbinguni kuna furaha kubwa mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu. Yaani mtu mmoja anapata uhakika wa kwenda mbinguni, mbinguni kuna furaha. Mchungaji mwema aliacha kondoo 99 akafuata kondoo moja. Biblia inasema kitabu cha Luka mlango wa 5, Petro na wenzake walifanya kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha. Wakakata tamaa, wakavunjika moyo. Walifanya kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha bila kupata kitu. Walikata tamaa, walivunjika moyo. Roho ya kukata tamaa huwa inatengenezwa na mazingira na yaliyotokea katika maisha yako. Matukio kwenye maisha yako huwa yanatengeneza roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa haijagi tu, haiwi upepo tu, inatengenezwa. Amen. Unafanya kazi usiku kucha. Sasa inaweza sio kazi tu, jambo lote ambalo unalifanya afufikii matarajio yako, basi pale pale ufinyanzi unaanza wa kutengeneza roho ya kukata tamaa. Inakuingia, inakupagawa, unakata tamaa, unaingiwa na hofu ya maisha. Maana uliteleza katika utelezi na ulianguka afu kuinuka, na hata ulipoanguka vibaya ulianguka. Unasikia umekata tamaa. Bwana asifiwe sana. Mazingira yamekuvunja moyo kabisa kabisa, unashindwa mahali pa kushika, unashindwa cha kusema. Akili na moyo si lugha nzuri, moyo una stuck, akili ina stuck. Data zinazima, unashindwa.
Bwana asifiwe. Mephibosheth mtoto wa Jonathan anaambiwa unaitwa leo na mkuu wa nchi Daudi ule mezani pa mfalme. Mephibosheth anasema mimi mbwa, tena mbwa aliyekufa, sina sifa hizo. Kwa nini amefika hapa Mephibosheth? Anakaa Lodebar, Mahanaim, nchi ya Makir, nyumba ya Manase, mahali wanakaa watu walioshindwa. Nini kimefanya Mephibosheth afike hapa? Ni matukio ya kwenye maisha yake yamemfinya. Kila habibu kuinuka alishindwa vibaya. Anazaliwa akiwa mtoto wa miaka 2, nchi inaingia vitani. Wanamkimbiza mtoto apone vita, yule binti aliyembeba anaanguka. Mephibosheth anaanguka vibaya, anaangukia miguu, na nchi kwa vitani hakuna tiba. Mephibosheth anauona ulemavu unamjia hivi hivi, miguu inasinyaa kwa kukosa tiba. Anapata taarifa hizi, anasema hapana, hizi habari nadhani nimepotea njia, si mimi. Mimi ni mbwa, tena mbwa aliyekufa. Nini matokeo? Taarifa alizonazo zimemfanya kata tamaa, aishi maisha ya hofu, ya uoga. Ndio maana wakati mwingine ukifanya kazi sana, jambo uking'ang'ana sana na kusina kupa shauri hekima tu. Anasema mmetembea Kadesh Barnea kwa muda mwingi, sasa geukeni upande mwingine. Kubali jambo moja ukiliwaza ukalipigania ukaona aliendi, usikufuru Mungu. Usikate tamaa, pumzika. Waza lingine, hilo liache kwanza. Kwamba hili na nikiliwaza na niumize maana sipati ujibu. Naishia maumivu tu, wacha niwaze mengine, Mungu nisaidie. Ukiona baadaye umepata nguvu, hata kwenye mambo usiliweke tena. Maana kwenye mambo tutakuwa nalikumbuka, achana nalo. Kwa akili ya karibu tu, kumbuka zile siku njema ambazo Mungu alikutokea. Kama si wewe, baba zako waliokaa katika nchi ya ugeni, inasema kitabu cha Waebrania 11, walikaa nchi ya ugeni kwa imani, nchi ya ugeni, wakijihesabu wao ni wapitaji tena ni wasafiri, wanaosubiri mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Wakakubali. Unawaza habari za baba zako, waliangalia mbali, mji wenye msingi wenye kubuni ni Mungu mwenyewe. Kwa kuna wakati baba zetu waliona walikaa katika nchi ya ugeni. Ili nini? Utifue tena nguvu kwenye moyo wako, maana moyo ndio chemchemi ya uzima. Si kwa Mungu, Mungu hawezi. Lakini jambo ukilibeba muda mwingi, ukaliwaza muda mwingi, utawali na kunyong'onyeza. Data zitazima. Na data zikizima, utakuwa chakula cha mbwa mwitu. Utawaza vibaya, utapata mapepo. Geukia upande mwingine. Lile liweke kiporo. Weka kiporo. Lakini usiache ile hali yako ya kumpenda Mungu na Mungu kumuomba. Utaona baadaye unapata nguvu mpya, unarudia tena, bali unakuja kurevenge. Naanza pale pale tulipoishia. Ndio maana duniani kuna kwenda likizo. Huo unakwenda likizo, hata kama sio likizo ya moja kwa moja, likizo tu ya kule ndani kwako mwenyewe. Hey, likizo kidogo. Hey, ili ache kwanza. Unapokuwa pembeni ya hilo kule, kama utasikiliza mahubiri yale ya Biblia, utaona kule kuna nguvu inatengenezwa ndani yako ya kurudi tena na kulikabili hili kwa nguvu nyingine mpya. Halo, sijui unanielewa? Ya kulikabili hili upya. Wewe bado mtoto, yako mambo duniani. Usisikie habari za manabii, manabii wa uongo, yako mambo duniani. Ndio maana wazee wetu wengine walikimbia. Walikimbia, yalipowazidi wakakimbia. Walikimbia huku wakiomba, huku wakisali, huku wakiamini, lakini wanakimbia. Wanaipisha shari kwanza ipite. Yesu alikimbia Misri, akaenda akajipanga upya na Mungu wake, akarudi kurevenge. Akasema rudi sasa, wanaotafuta mtoto amekufa, rudi. Sasa rudi. Moses alikimbia tena kwa imani, maandiko yanasema. Baadaye akaambiwa rudi, maana Wanaokuwinda wamekufa. Na kimsingi Farao alikufa yeye, lakini mfumo ulikuwepo wa Farao. Mfumo ulikuwepo. Lakini katika jicho rohoni ule mfumo umekufa, kwa maana ya nguvu ambazo amezibeba sasa anaweza kukabili mfumo wa Farao ndani ya Misri na kudai uhuru wa watu wake. Halo? Halo? Sasa hiyo mambo hiko unasikia unakata tamaa kwa sababu matukio yamekutengenezea hiyo hali. Hiyo hali. Ubongo wako una taarifa mbaya. Tunaogopa sana, ndio maana usimpe kila mtu moyo wako. Usimpike mtu moyo wako kwamba huyu ndio mwalimu wangu, huyu ndio huyu ndio shoshti wangu. Shoshti wako akikwambia neno baya linaingia mpaka kule ndani unalisikia. Nafua sehemu nyingine Daudi alisema aliyening'onga ni rafiki yangu. Ng'onga ya rafiki inaumiza mpendwa. Ng'onga ya rafiki. Ng'onga ya rafiki inaumiza kweli kweli. Mimi hata nikiwa na usingizi, nikiona simu ya mjukuu wangu Abigaili, hata nikiwa nimelala nitapokea tu hata kwenye usingizi, babu, maana unajua mimi ndio shoshti wake. Kama sijapokea simu mimi mjukuu wangu kuisha. Kwa unapokea hata kama ni kwa babu, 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 nimelala babu, jambo babu, shikamoo marhaba babu, babu yake mimi, najua mimi ndio moyo wake. Kwa ogopa sana kumpa kila mtu moyo wako. Huyu akija kukengeuka atakuumiza sana. Moyo wako kabisa watu waaminifu kama Yesu peke yake. Na watu waaminifu. Halo, hakuna kitu kinaumiza kama rafiki uliyemtumaini akatenda sivyo ndivyo. Inakuwa hapana. Inakuwa hapana. Sasa taarifa mbaya ziliwavunja moyo wa Wayahudi. Maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu Hesabu 16 sema sisi mtu wamewategemea watu hawa, mwende msaidie habari, wakaja na habari mbaya zikawavunja moyo kabisa. Na kuomba, ukichoka usikate tamaa, pumzika. Ukichoka kutembea usikate tamaa, pumzika. Kutakucha tu katika jina la Yesu. Na ukitembea sana, ukichoka usikate mguu, vua viatu tu, endelea na safari. Kwa hivi vinanichosha, vua viatu. Kwa maana punguza marafiki, punguza maneno yasiyo na maana, punguza Afu endelea na safari yako. Na Mungu wangu akusaidie katika jina la Yesu. Asante kunisikiliza. Shalom shalom katika jina la Yesu aliye hai.